Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم، وسلاحه حفظ القرآن.
أتقن معاني التجويد، رتل قرآن التوحيد، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم، وسلاحه حفظ القرآن.
الرسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آتيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, kama ada yetu tukifungua darasa letu kwa tafsiri ya Qur'an ikifuatiwa na darasa la sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kuwa darasa letu au msikiti wetu haukosi wageni, mashehe, maduat, basi huwa tunawapa nafasi ya kutosha kwa sababu ya kufaidika nao insha Allah taala. Baada ya tafsiri ya Qur'an na baada ya sira, tumetembelewa na ndugu yetu kipenzi chetu Said Saleh Al-Ahdal hafidhahullah wa ra'ah. Tutafaidika naye katika dakika ambazo zitakuwa ni za kutosha baada ya darasa za ada za kawaida insha Allah. Tukiendelea na tafsiri ya sura Ibrahim, Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hizi aya ambazo jana tumezisoma na tukazitafsiri tukazifasiri, alam yatikum naba'u alladhina min qablikum qaumi nuhi wa 'adin wa thamud. Nabii Musa alayhi salam baada ya kuzungumza na watu wake, katika mazungumzo aliozungumza nao, kwanza ni kuwakumbusha neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, akiwaambia udhkuru ni'matallahi alaykum idh anjakum min ali fir'auna yasumunakum su'al 'adhab wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Kisha akawaeleza tena, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adhabi lashadid. Akawakumbusha na yote hayo. Kisha akawaambia Nabii Musa katika jumla ya hiwar na mazungumzo na mjadala, waqala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha la ghaniyyun hamid, akiwafahamisha kwamba labda msifahamu kwamba Mola ana haja na imani yenu, kwamba nyinyi mumwamini Mola ili Mola afaidike na nyinyi, ama labda mukikufuru Mola atapata hasara ama Mola atapungukiwa. Sasa basi, wacha niwaambie, licha nyinyi watu wangu, licha nyinyi watu wangu, in takfuru antum wa man fil ardi jami'an, mukikufuru nyinyi na walioko ardhini wote, si nyinyi tu, fa inna Allaha la ghaniyyun hamid, basi Mwenyezi Mungu ni mkwasi na ni mwenye kuhimidiwa, kumaanisha kwamba hahitaji imani yenu wala hatodhurika na ukafiri wenu. Si nyinyi tu watu wangu wachache, bali hata ulimwengu mzima wakaagana kumkufurisha ama kumkanusha Mola, basi Mola hadhuriki na chochote. Ukafiri wenu hautompunguzia Mola chochote, wala imani yenu pia haitomuongezea Mola chochote. Tayeb. Mazungumzo haya ilikuwa ni mazungumzo ya mubashara baina ya Nabii Musa na watu wake. Katika mazungumzo haya ya mubashara aliwaambia, alam yatikum naba'u alladhina min qablikum, anajaribu kuwaletea taswira ya hali kama yake hii ya yeye kuzungumza na watu wake, ili halijaanza kwangu tu, bali nawapa na habari ya walio nyuma, namna walivyozungumza na watu wao, na walizungumza kitu gani na walijibishana kitu gani. Akawaambia, alam yatikum naba'u alladhina min qablikum qaumi nuhin wa 'adin wa thamud, nyinyi hamukujiliwa na habari, hamukupata habari ya waliokuwa kabla yenu, qaumi Nuh wa 'Ad wa Thamud, walladhina min ba'dihim, na waliokuwa baada yao, la ya'lamuhum illa Allah, hakuna anayejua walikuwa wangapi, walikuwa idadi yao ni vipi, ila Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu taarikhi ikishafika kwenye Adnan, baada ya hapo, hata Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu anasema ukisimuliwa habari baada ya Adnan katika kizazi cha Mtume, basi wewe nyamaza, kwa sababu watu hawaelewi mengi zaidi ya hapo. La ya'lamuhum illa Allah. Jaatuhum rusuluhum bilbayinat, waliwajia wao mitume wao kwa miujiza na kwa aya zilizokuwa wazi. Faraddu aydiyahum fi afwahihim, wakaregesha mikono yao kwenye vinywa vyao kwa sababu ya mshangao na kwa sababu ya kukataa kuzungumza, hawajibu wala hawataki kuitikia, na ishara ya kwamba wanawaambia wale mitume, nyamazeni, sisi hatuna haja ya kuzungumziwa haya. Waqalu inna kafarna bima ursiltum bih, sisi tumekufuru na tumekanusha hayo mliotumiliziwa nayo. Wa inna la fi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib, na sisi tunashaka na haya ambayo mnatuitia, tunashaka nayo kubwa haya mnaotuitia, yaani hatuna imani nayo. Kwa hiyo nyamazeni, sisi tumekufuru na tumekataa. Qalat rusuluhum, Naona sasa ni mazungumzo Nabii Musa, si sasa mazungumzo si yeye na watu wake tena, mazungumzo ni kama yajieleza yenyewe. Mitume wa nyuma na watu wao walikuwa wanajibizana vipi, na hii taswira Nabii Musa aliwaeleza, na Qur'ani imekuja kutupa. Angalia mtu anapobadilisha mazungumzo katika kujaribu kila njia awakinaishe, awatulize, awafahamishe kwamba jamani, wacheni niwapatie taswira. Ni kama anachukua ile kapcha ya nyuma, anaambia haya, hii hapa, angalieni watu walikuwa wakizungumza nini, mitume na watu wao walikuwa wakijibizana vipi, si yangu na yenu tu, nyuma pia kulikuwa namna hii. Qalat rusuluhum, mitume wao wakasema, afillahi shakun, ikiwa nyinyi mnatuambia kwamba haya tunayowalingania mna shaka nayo, basi kuna shaka kwa Mola? Hivi kuna shaka kwa Mola? Kutakuwa na shaka vipi kwa Mola? Wakaendeleza kusema fatiri samawati wal ardh. Utakuwa na shaka vipi utakapotizama wewe namna alivyoumba mbingu na ardhi, na kwamba mbingu na ardhi si vitu vilivyojifanya vyenyewe, bali kuna muumba. Al-athar yajulisha kuna muumba. Ikiwa umeona kuna athari, basi ujue kwamba athari haijileti yenyewe. Akawaonyesha moja katika alama kubwa ya kwamba watu wasiwe na shaka na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Aliwaambia afillahi shakun fatiri samawati wal ard, muumba wa mbingu na ardhi. Yad'ukum liyaghfira lakum, anawalingania na kuwaita ili awasamehe. Huyu Mola hajawaita kwa sababu afaidike yeye, anawaita kwa sababu ya kuwasamehe min dhunubikum, baadhi ya madhambi yenu, wa yuakhirakum ila ajalin musamma, na kuwabakisha mpaka ajali au muda uliotajwa ya kumalizika ulimwenguni na kwenda akhira. Bado wakasema qalu in antum illa basharun mithluna, hamkuwa nyinyi ila ni watu kama sisi tu bwana, mtatuambia nini? Hayo yote mnayosema nyinyi si watu kama sisi tu. Turiduna an tasuduna amma kana ya'budu abauna, mwataka kutuondosha na kutupotosha na yale ambayo wazee wetu walikuwa wakiabudu. Yani nyinyi mwataka kututoa kwenye mila ya wazee. Sisi tuliopata wazee wetu wakiwa namna hii, nyinyi mnakuja na mambo mapya kutaka kututoa katika hali ya wazee waliokuwa nayo. Fatuna bisultanin mubin, tupeni dalili iliyokuwa wazi, leteni hoja iliyokuwa wazi ili tuweze kuamini. Basi kuna zaidi ya hivi kuambiwa fatiri samawati wal ard. Tayib, qalat lahum rusuluhum, mitume wakaendelea kujibu, in nahnu illa basharun mithlukum. Kwanza hili la kwamba nyinyi mmetuita sisi ni watu kama nyinyi ni sawa, sisi tunakubali kwamba sisi ni watu mfano wenu, ni watu tumezaliwa kama mlivyozaliwa nyinyi. Walakin Allah yamunu ala man yashau min ibadi, lakini Mwenyezi Mungu humfanyia wema amtakaye katika waja wake. Sisi tumepata wema kwa kuchaguliwa kuwa mitume kwenu nyinyi. Hatukatai kwamba sisi ni wanadamu kama nyinyi, lakini sisi tumepata neema ya kuchaguliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, akatupa risala ya kuwaletea nyinyi. Wama kana lana an natiyakum bisultan illa biidhnillah, na ikiwa mnatuitisha tulete miujiza au hoja ya kuonekana kwa macho, hatukuwa sisi ni wenye kuleta miujiza ila kwa idhni ya nani? Ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hawakuwa na babaiko mitume kwa sababu walikuwa wanafuata maagizo. Hawababaiki kwa kusema ya Rabbi teremsha hivi, ya Rabbi waonyeshe hawa, ya Rabbi. Wanasema tu kwamba sisi hatukuwa ni wenye kuleta miujiza ila kwa idhni ya Mola. Pale atakapotaka Mola basi miujiza itadhihiri. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, basi kwa Mwenyezi Mungu na wategemee wenye kutegemea waumini, wategemee waumini. Wama lana alla natawakkal ala Allah, na kwa nini tusimtegemee Mola Subhanahu wa Ta'ala? Waqad hadana subulana, na ametuongoza katika njia ya sawa hii. Wala nasbiranna ala ma adaitumuna, tutasubiri kwa haya mnayotuudhi nayo. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun mutawakkilun, basi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wategemee wenye kutegemea. Waqala alladhina kafaru lirusulihim, hii ni hiwari ya pili itakayoingia inshallah katika darasa itakayofuata. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatuzungumzia mazungumzo ambayo yanahitaji upulikaji wa hali ya juu.
Afala yatadabbaruna alquran. Sisi tunaambiwa kwani hawa watu hawazingatii Qur'ani? Lao ingekuwa Qur'ani imetoka kwingine kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, basi wangepata ndani kuna ikhtilafu nyingi sana. Na mara nyingine tunaambiwa hawazingatii Qur'ani, ama nyoyo zao zimetiwa kufuli. Kumaanisha kwamba sisi tunatakiwa tuzingatie haya maneno tunayoambiwa. Tizama, nakupa mfano mmoja, na ni mfano tu wa kawaida kwa sababu ya kukurubisha ufahamu. Wewe unapoenda kusikiza kesi yoyote kotini, labda mtu wako ameshindwa, lakini wewe hukukubali ushindi huo, ukawa una hamu mpaka ile kesi namna inavyoendelea, unataka kuhudhuria kusikiliza vipengee vya kisheria vinavyosomwa. Kwa sababu ya kule kukulika kwako na kusikiliza kwa makini kwako, kwa sababu ya mapenzi yako kwa huyu mtu wako ambaye ana kesi kotini, utatoka pale ukiwa mpaka vile vipengee vinavyotajwa na mawakili umevihifadhi, mpaka uko tayari kuwachambulia wenzako, na wakati hujawahi kukaa hata siku moja kwenye darasa la kusomeshwa kanuni wala sheria. Lakini wewe kwa ile hamu ulionayo, basi uko tayari kunukuu yale mazungumzo yalivyokuwa yakizungumzwa kotini kwenye kipengee namba fulani na namba fulani, kifungo namba fulani inasema kadhaa kadhaa kadhaa, kwa ajili hiyo huyu atakuwa na kadhaa kadhaa. Basi wewe yale mazungumzo umeyahifadhi mpaka ukirudi nje uko tayari kuweka darasa na baraza la wenzako kuchambua mazungumzo ya jaji na mazungumzo ya mawakili wanapojibizana. Na hayo ni maneno tu ya binadamu, wamekaa wakatunga sheria wakapanga ile sheria ili iweze kuongoza watu katika mambo yao ya kawaida. Lau ungekuwa wewe unapokaa darasani ama unaposoma Qur'ani ukasema kwamba mimi leo nataka kuvifahamu hivi vipengee vya Qur'ani, hii sura namba kadhaa, aya namba kadhaa mpaka namba kadhaa, Mwenyezi Mungu anatuelezea mambo fulani, nataka mambo haya niyaelewe kwa kina, nataka niyaelewe vizuri. Baada ya kuelewa ukawa uko tayari kuweza kufanyia kazi, kama vile ulivyokuwa uko tayari wewe kusikiliza vipengee vya kisheria kotini, na ukiwa nje uko tayari kumtetea yule mtu wako kwa kutumia vipengee vile ulivyovisikia kotini, tena kwa siku moja tu umevisikia, hata ulikuwa una habari nazo. Na lau utapewa kuvitafuta pia huwezi kuvitafuta, wala hujui viko wapi kwenye kitabu gani. Sasa Qur'ani hii sisi tuko nayo, kila msikiti misahafu imewekwa kwa matayarisho, wewe na mimi na wewe tuweze kusoma na kuelewa tunaambiwa kitu gani. Kwa hiyo mazungumzo haya jamani, tuyaelewe vizuri na tuyasome vizuri, na utakapoendelea kusoma Qur'ani kwa kuelewa, ndio utazidi kuwa na mapenzi na Qur'ani, utazidi kuwa na mapenzi na Mola Subhanahu wa Ta'ala, utazidi kuwa na hamu wewe saa zote, msahafu wako mkononi na mfukoni, kila unapopata fursa wewe unaisoma Qur'ani kwa sababu ile raha unayoisikia kwa kuelewa yale yanayosemwa ndani ya Qur'ani. Ingawa bila kuelewa pia wewe unatakiwa uisome Qur'ani kwa sababu ya ile raha ya kuisoma yenyewe ni raha tofauti na ni raha namna yake nyingine, kwamba unasoma maneno ya Mola na wapata thawabu. Lakini kila unapoelewa kile unachokisoma unazidi kuwa na mapenzi nayo na utamu unakuwa ni zaidi, kwa sababu unakisoma kitu ambacho unakielewa. Mola Subhanahu wa Ta'ala na uslubu wa Qur'ani katika hiwar na katika majibizano na katika mjadala na katika mazungumzo ya hoja kwa hoja imetuonyesha maajabu Qur'ani. Unaposoma uslubu alhiwari fil Qur'an utapata kwamba mara nyingine ni Mwenyezi Mungu anazungumza na malaika, na mazungumzo yanamhusu Mola na malaika. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu. Utaona mazungumzo haya wanadamu hawahusiki, ni Mola anazungumza na sampuli ya viumbe ambao ni malaika, anawafahamisha namna anavyotaka kufanya mambo. Nataka kumweka khalifa kwenye ardhi. Malaika wakauliza, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Haya ni mazungumzo.
Ndani ya Qur'ani tuweze kuelewa kulijiri kitu gani katika mazungumzo baina ya Mola na malaika. Akitoka hapo Mola Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na mitume katika wanadamu. Ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, kwa mfano, ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, ya ayuha nabiyyu, au namna alivyoeleza, anazungumza na mitume kuwazungumzia, kuwapa maneno ili azungumze na wanadamu. Mara nyingine Mola Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na wanadamu kupitia mitume. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa. Mazungumzo Mwenyezi Mungu anazungumza na wanadamu kupitia mitume katika wanadamu, si kupitia malaika. Yani malaika ashateremsha mazungumzo kwa mitume wanadamu, lakini mazungumzo yenyewe yaonyesha kwamba ni mazungumzo kati ya Mola na mwanadamu wa kawaida, lakini kupitia ulimi wa nani? Ulimi wa mtume katika wanadamu. Mara nyingine ni mwanadamu anazungumza na mwanadamu mwenzake, katika kisa cha Habil na Qabil wakizungumza. Mara nyingine katika mitume huyu na huyu wakizungumza. Kwa hiyo hiwar inakuwa mara nyingine ni Mola na malaika, mara nyingine ni malaika na mitume wanadamu, mara nyingine ni Mola na mitume wanadamu, mara nyingine ni Mola na wanadamu kupitia mitume, mara nyingine ni mwanadamu na mnyama. Alipokuwa Nabii Suleiman akizungumza na Hudhud, anazungumza ni mazungumzo, Qur'ani inatuonyesha mazungumzo yaliyojiri kati ya Suleiman alayhi salam na Hudhud kwa mfano. Mara nyingine Qur'ani yatupatia taswira ya mazungumzo kati ya mwanadamu na vitu visivyokuwa na uhai alivyovibeba. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wanadamu watauliza lima shahidtum alaina? Wanadamu wanauliza viungo vyao, mbona mmetutolea ushahidi kinyume? Mbona mwataka kutufunga? Mbona mmetutolea ushahidi wa kutuangamiza? Viungo vitasemaje? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Sisi bwana, sisi tumetamkishwa na Mola. Angalia mazungumzo hapa ni nani na nani? Ni mwanadamu anazungumza na viungo vyake ambavyo havitamki katika maisha yetu ya sasa, lakini kiyama itakuja mwanadamu anazungumza na mwenzake kiungo chake mwenyewe, kiungo nacho kitajibu, mimi nimetamkishwa na Mola bwana, sasa utalaumu vipi? Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu cha maajabu, inatupa taswira ya kila mambo, kila mazungumzo. Na hapa Nabii Musa alayhi salam anatoa mazungumzo ya mitume waliokuwa kule nyuma wakizungumza na watu wao. Mazungumzo yalikuwa namna hii, kutaka kuthubutisha mazungumzo yake na kuwafanya wale anaozungumza nao wamwamini na watambue kwamba haya mambo hayajaanza kwangu mimi na nyinyi peke yetu, bali kuna wenzangu waliokuwa kama mimi kabla yangu walizungumza na watu wao, na watu wao wakawa ni majeuri, wakawajibu ujeuri na ukafiri. Mwisho Mola Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza na wakawa ni wenye kuangamia. Ina maana na nyinyi pia mtakapokuwa ni wajeuri, hamutaki kusikia maneno ya Mola, mukaanza kunitishia na kutishia waumini wenzenu, walioamini wenzangu, basi na nyinyi pia mwisho wenu ni kama mwisho wa wale waliokuwa kabla yangu kwa mitume wao. Insha Allah Taala, tumebakisha dakika hizo kwa sababu ya kufaidika na ndugu yetu Said Saleh baada ya darasa la sira. Mwenyezi Mungu atuwafikie na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.